Uwanja wa Nyayo ulisheheni shughuli mbalimbali za matayarisho ya misa ya wafu ya hayati Rais mstaafu Mwai Kibaki. Wanajeshi leo walikuwa wakihitimisha mazoezi ya gwaride la heshima. Sauti za bendi ya jeshi zilirindima sambamba na za kwaya mbalimbali. Misa itaongozwa na kanisa Katoliki.
We shall do officially, as it is done normally in the Catholic Church, the Requiem Mass.
Maisha ya huyu mwenda zake alikuwa ni mpenda sala. Kila na mara nyingi sana Jumapili ulimkuta kanisa la Konsolata. Anakuja japo amestaafu na wawili watatu, anaketi kwenye viti pale, anasali, anaenda zake.
Hapo kesho mwili utatolewa katika hifadhi ya Lee na kupelekwa katika ikulu ya Rais, kisha upelekwe katika uwanja wa Nyayo kwa ajili ya misa iliyopangwa.
Huyu mwenda zake alikuwa ni mpenda sala. Kila na mara nyingi sana Jumapili ulimkuta kanisa la Konsolata. Anakuja japo amestaafu na wawili watatu, anaketi kwenye viti pale, anasali, anaenda zake. Na hii ni ishara nzuri sana kwa vijana leo, kwa sababu kuna hatari ambapo watu wengi labda kwa
Waendesha magari na bodaboda wameshauriwa wasitumie barabara za Aerodrome, Kenyatta, sehemu ya barabara ya Uhuru kati ya jumba la Nyayo na mzunguko wa Lusaka kuanzia saa 1 asubuhi. Waendesha magari kutoka barabara kuu ya Mombasa kuelekea katikati mwa jiji la Nairobi na maeneo ya Westlands wameshauriwa watumie barabara ya Likoni, Lusaka na barabara ya pembeni ya kusini mwa jiji. Misa imepangwa kumalizika saa 7 adhuhuri. Ni dhahiri kuwa matayarisho ya misa ya kitaifa ya hayati Rais wa tatu Mwai Kibaki iko shwari. Ni sherehe itakayohusisha jeshi la kitaifa na kanisa la Kikatoliki. Harriet Chimea, runinga ya K24.